Ndugu zangu Wanyakyusa kama mupo Mugonile, Wahei kama mupo Kamwene Mnogage, Wachaga kama mupo Shimoni Chato, Wasambaa kama mupo Nzeze.
Mtazamaji wa MCL Digital, hapa nimekutana na wakali wa muziki wa Singeli. Niko na Msaga Sumu, niko na MC Sudi. Yaani hawa ni wapinzani katika timu ya Simba na Yanga. MC Sudi wewe, MC Sudi, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Shughuli hii nakuona DJ Hey, kama unakuona hivi usiyeteterane
Mimi ni mshabiki wa upande wa Simba.
DJ Hey kuona ugua gugu.
Sababu Simba mimi naipenda sana, damu sana.
Msaga Sumu wewe?
Ah, mabingwa Yanga tena sio kuuliza.
Mshachukua kombe?
Solo solo.
Mapema tu. Asubuhi.
Simba ndo habari ya mjini.
Naipenda kuliko kula.
Mtazamaji, hawa ni kama nilivyosema ni wanamuziki wa Singeli, lakini kulikuwa na taarifa kwamba wana bifu, kwamba MC Sudi unaambiwa kwamba unapenda sana kumwigia staili Msaga Sumu, kuimba kila kitu, yani inakuwaje hapo?
Awe Saidi Mdoe, Saluti time Clean Masters kutoka Kinondoni pale. Ukiwa unahitaji matangazo ya kuposti, ya kuandika sehemu, unahitaji mabango, basi
Sema.
Mimi naweza nikasema muziki wetu sisi kwa wapenzi au mashabiki wanajua kabisa muziki tumeanza nao vipi.
usisite kumuona Saidi Mdoe, tuko naye hapa ndani. Lakini usisite kufungulia muziki kutoka pale Clouds, kutoka kwake DJ N Night Party kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, ambaye ndiye amesababisha burudani hizi kwa udhamini mnono kabisa Clouds FM, bila kusahau
Ukimzungumzia mtu Msaga Sumu au ukimzungumzia mimi MC Sudi, kwa sababu unajua kuna kuimba tofautisha na kuimba na singeli. Muziki wetu sisi wa aina tofauti. Unaweza ukaimba sehemu ya
Radha unaimba.
THT Tanzania House Summit ikiwakilishwa na mimi mwenyewe MC Pilau, bwana harusi mtarajiwa ambaye sijapata mwanamke wa kumuoa, na leo hapa kama sijapata mwanamke wa
mazingira aina yoyote. Kwa mfano kama hapo ni show kubwa sana, tumekutana na dada yetu hapa, umeona? Na pale nadhani kuna watu wana vitambi vyao pale, tumepiga mziki wenyewe
Huu ni
kumuoa basi
umeuelewa.
burudani.
Hii ni
naahirisha
Kwa hiyo wewe sio kama vile
burudani.
sioe tena, vikao vitaendelea.
kwamba unamuigia staili.
Na
Mimi na kutoka wasiwasi tu kumbe kiukweli.
Unajisikiaje watu mashabiki wanaposema kwamba unaigiwa sauti nini?
Olingi, leta muziki, leta muziki.
Mimi kwanza waelewe kabisa katika muziki toka zamani wakasema huyu aliyo kwanza pacha wangu.
Hamna lugha ngumu sana kama Kizungu.
Unaposikia pacha unakopi kila kitu, uimbaji, labda kucheza, labda nyimbo.
Kikongo kidogo unaweza ukaibia hata kama hujui, hadi Mkongo mwenyewe anakushangaa, kile Kikongo umeongeaga ndio cha wapi? Naambia kile pale kutoka kwa jirani kabisa Tunduma pale.
Ndio maana hata Msaga Sumu kama hapo na Sudi utasema huyu Msaga Sumu. Ah, Msaga Msaga Sumu huyu Sudi.
Sasa Kizungu ukikosea tu mwanangu juzi kaniomboa, akaniambia baba hapo no.
Yaani wapi hivyo kwa kiukweli ni pacha na sisi muziki tumetoka mbali.
Naambia mama yangu.
Sawa.
Hii ya maneno ya mashabiki, lakini burudani unafuata.
Akasema lakini mwanangu, mbona hata bungeni kule mbona wenyewe kwa wenyewe wanaomboana?
Twende kwenye nyimbo mpya. Singeli imepanda sasa hivi, yani sisikii.
Sasa mwanangu mbona unanikizaza? Sasa Kikongo hadi Mkongo mwenyewe
Umetoa nyimbo mpya sasa hivi?
Mwanaume mashine ndio
anakuuliza hicho Kikongo cha wapi?
Mwanaume mashine.
Naambia hivi
habari ya mjini.
Waambie watu mwanaume mashine inakuwaje kuwaje?
Bwana, kuna nyimbo mpya mwanaume mashine.
nacho mwenyewe jirani jirani hapo.
Hiyo mwanaume mashine hiyo siongee sana, ile nitafute kwa muda wako nikwambie nini ama na mwanaume mashine.
MC Sudi.
Na hapa na mdogo wangu na tuna ngoma mpya inakuja.
Tukiwa na
Unaona ngoma mpya zaidi ya ngoma mpya kati ya wawili?
kuna ngoma ishaitoa, ila kuna ngoma nyingine ambayo nataka nipige na ndugu yangu hapa Msaga Sumu,
wakati Double M wanaendelea kufanya
Hiyo iko njiani, sio
lakini ipo njiani.
sound,
kama bahatisha, iko njiani.
Ila kuna nyimbo ambayo nilitoa ya ajali ya watoto, ajali ya watoto Arusha,
kumbuka kwamba ni Double M Sound chini yake Muumini Mwinjuma, kocha wa dunia.
Hiyo tayari ishasikika tayari.
ambayo hapa naweza nikasema imekuwa gumzo kama mwanaume mashine.
Hii ndio timu yake unaiona inajipanga vyedi kabisa.
Kwa hapa nyinyi, yani kwa hiyo nyinyi hapa ni Uswahili mtupu, full Uswahili.
Yellow Classic.
Yaani hapa ukizungumzia Uswahilini uweze kumtaja Kosa Sudi au Msaga Sumu, ndio Waswahili wenyewe. Hao kila mvamia vamia jiji tu.
Ewe
Huo ndio wako wengi.
Kina nani we? Kwa mfano.
Ila ukisikia ndio maana kama ni mfalme huyu naenda kumpa jina sasa hivi huyu.
unaambiwa mwanamke kupendeza bwana, tabia tajuana mbele kwa mbele.
Au rais. Anza hivi.
Mimi naweza nikasema watu wafurahishe ndugu zetu
Rais.
Sharti la mwanamke lazima apendeze kwanza, tabia tajuana mbele kwa mbele.
kidogo. Msaga Sumu wimbo kidogo wape kidogo vionjo kidogo, tamu kidogo.
Mimi mwenyewe nafundisha tabia.
Unajua situpa wawili ndugu shemeji, unataka nigombane na kaka, nikipiasa we unachotaka, maana kila kukicha nafanya vibwe kanga inakuanguka, alafu unajua situpa wawili tukaka kijua kutukuta anasema asemeja ama unanitega shughuli